Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR, huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wachezaji kadha wa kadha mwisho wa msimu huu wanakwenda kumaliza mikataba yao. Tayari baadhi ya wachezaji muhimu wanahitaji fedha nyingi, swala ambalo vilabu vyao wanaona ni bora tu waachana naye. Hasa pia ndani ya klabu ya Yanga, mchezaji ambaye ni muhimu kwenye eneo la ulinzi Bakari Nondo Mwamnyeto, inasemekana kwamba tayari amehitaji fedha nyingi ili aweze kuongeza mkataba, jambo ambalo Yanga kwao wanaliona ni gumu, wanaona ni bora waachane naye na watazame beki mwingine. Yanga ikiwa inajiuliza jiuliza kuhusiana na mkataba mpya kwa upande wa beki huyo Bakari Nondo Mwamnyeto, tayari wapinzani wao klabu ya Simba imeingilia kati dili hilo. Inasemekana baadhi ya maofisa wa klabu ya Simba wamewasiliana na wakala wake ambaye anaishi nje ya nchi. Inaelezwa kuwa dau ambalo wametenga klabu ya Simba kwa beki huyo huenda ikamfanya Bakari Nondo Mwamnyeto kusajiliwa kwa fedha nyingi zaidi. Lakini pia ikiwa tayari Joash Onyango na Pascal Wawa kuna hatihati wakaondoka ndani ya klabu hiyo. Lakini pia taarifa zilivyo ni kwamba Simba wanahitaji mabeki wakati wawili ambao ni wazawa ndani ya Tanzania. Simba inamtazama Abu Majid Mangalo ndani ya klabu ya Biashara ambaye tayari wamemalizana naye kila kitu. Kilichobaki ni pale tu dirisha kubwa litakapofunguliwa kuelekea msimu ujao, basi wataweza kumtambulisha Mangalo. Lakini suala ambalo limesalia ni kwa upande wa Bakari Nondo Mwamnyeto. Yeye kwa upande wake pia nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto anachohitaji zaidi ni kupata fedha nyingi zaidi kuhusiana na usajili wake. Tayari anaangalia kutokana na ubora wake mkubwa ambao ameweza kuonyesha ndani ya kikosi cha Yanga, bado anaamini kwamba yeye ni beki ghali ndani ya nchi ya Tanzania kutokana na namna ambavyo anacheza. Yanga wanaendelea kujiuliza ni kiasi gani wa mshawishi beki huyo asalie tena kunako klabu hiyo. Mpaka sasa bado hajaweza kuongeza mkataba mpya. Wakati huo Simba tayari wanaonekana wametoa fedha nyingi zaidi kuliko ile ambayo Yanga wamemwandalia Bakari Nondo Mwamnyeto. Hata pia kwa upande wa mshahara, Simba wanaonekana kutoa mshahara mkubwa zaidi kuliko ule ambao Yanga wamemwahidi Bakari Nondo Mwamnyeto kumpa. Hivyo kuna hatihati klabu ya Yanga ikamkosa beki huyu Bakari Nondo Mwamnyeto kwa msimu ambao unafuata, kutokana na namna ambavyo Simba wapo serious juu ya usajili wa beki huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Bakari Nondo Mwamnyeto huenda akasaini ndani ya klabu ya Simba na akasepa zake ndani ya klabu ya Yanga. Mambo yapo namna hiyo. Una lipi la kuzungumza? Je, kuondoka kwa Bakari Nondo Mwamnyeto kwa msimu ujao ndani ya Yanga kutakuwa na pengo, ikiwa tayari nao Yanga kuna beki ambaye wanamtazama pale ndani ya Simba kwamba waweze kumchukua aweze kurithi nafasi hiyo ya Bakari. Mambo ndivyo yalivyo, harakati za usajili zinaendelea ikiwa bado ndo kwanza ligi kuu msimu huu, michezo 11 imesalia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante.